Hapo msituni, ikasimama. Yeye akatoka ndani ya gari, akaenda nje, akaenda akachukua nyasi, akakata nyasi hiyo, akatafuna, akaangalia mlima Sigulu Masawa, akaomba, alafu akarudi ndani ya gari, akaambia sisi sasa twende, hakuna chochote itafanyika kwetu. Tukaenda tukapita daraja mpaka tukaenda mpaka Kisumu wakati hiyo, kwa sababu Elijah Masinde. Sasa wanameme alikuwa shujaa, mtu ambaye alikuwa ogopi hata kushikwa na kuwekwa kwa jela. Uhuru ikapatikana. Wakati hiyo Jaramogi walikuwa na Masinde Muliro. Jaramogi alikuwa anaita Masinde Muliro fire, fire. Maana yake sasa ile wanakwenda katika bunge kupigana na Muliro ndiye alikuwa anashikana na Jaramogi. Wakati Jaramogi aliongea juu ya mambo ya Jomo Kenyatta katika bunge, walikuwa wabunge 14 wa Afrika, wazungu karibu 60. Hao wote wengine waliogopa ati watashikwa. Muliro peke yake ndio ukisoma ile nini Hansard ya bunge, alisimama akasema yeye anaungana mkono maneno ambayo Jaramogi amesema. Na pale tumetoka. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Wakati kulikuwa hapa na utawala ya kidhuluma na kimabavu ambayo ukisema ngwe ndani, ngwe ndani. Simba ambaye alikuwa na meno na makucha. Si watu wengi walikuwa hawezi kuongea. Sisi tukaungana pamoja tukasema tulete wale wazee. Tukaleta Martin Shikuku, Masinde Muliro, Jaramogi Oginga Odinga, Bwana Nthenge, Bwana Bamari, tukaweka hao pamoja. Lakini sisi ndio tulikuwa engine ambayo tulikuwa nasukuma hiyo gari. Wakati hiyo ndio tukaanza ile movement ilikuwa inaitwa Ford Young Turks. Tulikuwa mimi, tulikuwa na Professor Anyang' Nyong'o, tulikuwa na mwingine anaitwa Paul Muite, tulikuwa na James Orengo, Mukhisa Kituyi na nini Wamalwa wa kijana, alafu na nani Gitobu Imanyara. Wakati huo wengine hawa walikuwa na kitu inaitwa YK92, Youth for KANU 92, ambayo ilianzishwa na serikali wakati hiyo kuzuia mabadiliko. Secretary General ya YK92 haikuwa mwingine, ilikuwa inaitwa William Ruto. Kiongozi alikuwa anaitwa Cyrus Jirongo. Hawa vijana ndio walikuwa na panga njama ya kuzuia multipartyism kufanya kazi. Hawa ni watu. So those people represent the forces of doom. We who represented the forces of change. They represented the status quo. They were protecting the rotten system of KANU at that time. The rotten system that was oppressing the people of Kenya, the most corrupt and oppressive regime in African history at that time. These were the people we were fighting against. Now, in this, today, the younger people who are not there do not know. Yeah, because these are now actually the devils who actually painted themselves as if they're angels. Sometimes it's actually fit reason to see Ruto presenting himself as a force of change. Ruto belongs to the status quo, the forces of reaction, the forces that continue to oppress the innocent people of Kenya. So when today we are talking about liberation, third liberation. The first liberation is the one that brought independence to our country after 60 years of colonialism. The second liberation is a liberation against internal oppression, a forces of dictatorship of our country, that then brought a new constitution to our country, and then ended up with a devolved system of government, which actually now empower the people. We now have the power in the hands of the people. Instead of a PC, you now have a governor elected by the people themselves. This is the kind of change that we are fighting for.
So I just want to tell you that that movement that your people are looking at, the so-called Kenya Kwanza, represents the forces of reaction. Azimio, on the other hand, represents the forces of liberation. And now we are going for the third liberation. The third liberation is economic liberation of our country. And it should be spearheaded by the youth and the women of Kenya. That's the reason why I've nominated Madam Martha Wangari Karua as my running mate. Martha Karua is not just a woman. She represents change. She was with us in the movement for change in this country. She is the one who used to represent some of us when we were arrested. That's the reason why I nominated Martha Karua as my running mate. And I now want to invite the youth of Bungoma, the youth of Kimilili, to rise up and be counted in this struggle. I want the youth here to stand up and team up with the other rest of the country. Opinion poll, which was carried out last week, shows that Raila is trailing Ruto in Bungoma. Ruto is at nearly 60% and Raila is at 40%. Shame on you people. Shame on you people. Shame on you people. I feel very slighted because these are my people. I look at the forces of liberation in this community. I think of Masinde Muliro. I think of Kijana Wamalwa. I think of Elijah Masinde Wanameme. I say, are these different Bukusus? Are these different Bukusus? Are these Bukusus made of different material? Are you ready to join this movement? Are you ready? Are you ready? Mko tayari vijana? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa sasa. Sisi, we want to empower the people of Kenya. We want to empower the youth of our country. We want to create an equal society. That's why we have said that we are going to grant free education. That our children are going to learn from the nursery through primary, secondary, tertiary, up to university without having to pay any fees. Effective next year. And we have said that this youth, once they have acquired the requisite skills, should be able to get responsible jobs, which is equitable to the kind of skills that have acquired. Not be condemned to be pushing wheelbarrows. Are you ready to push wheelbarrows? Do you want to push wheelbarrows? Wangapi wanakataa wheelbarrow? Nione mkono. So today I want us to resolve that we are going to work together with the people of Bungoma, the people of Kimilili, towards the economic salvation of our country. Are you ready? Are you ready? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono sasa. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Okay, sasa now I want you people also to elect also my soldiers with me. Nataka mchague vile vile wanajeshi wangu, sio? Sio baba peke yake, sivyo? Kuanzia huko chini MCA, Azimio, sio? MCA, SBA, MP, MP, Women Rep, Women Rep, Senator, Senator, Governor, Governor, President. Now, I want the to
The oldest son of Elijah Tumeme, the oldest son.
Hello? Huyu ni kijana wa Elijah na Bwana Meme, Masinde Bwana Meme. The eldest son yuko hapa. Sawa sawa? Eh? Na mimi ndio nilienda pale mpaka nikatengeneza kaburi ya Elijah Bwana Meme. Sawa sawa? Unataka kusema kitu?
Nataka nisaidie nimalize kazi yangu nyumbani.
Na sasa nataka wale candidates ya bunge hapa. Hello? Hawa vijana ndio wanachuana hapa. Huyu ni wa DAP, huyu ni ODM. Nimeongea na hawa. Nataka tupake na mtu mmoja. Sawa? Nimeongea na huyu kijana sasa ODM. Amekubali yeye, wacha nataka atangaze yeye mwenyewe. Wacha aseme yeye mwenyewe, alafu nitasema yale mimi nitafanya.
Asante. Azimio. Wacha nione wale ambao watapigia baba kura. Wacha nione kwa mkono. Mimi Daktari Peter Makoha ninasema siku ya leo, baba ameniambia nisaidie Brian aende bunge tushike na mkono. Sikiza. Sikiza, sikiza. Kuanzia leo nitachukua rasilimali zangu, pesa zangu, strategies zangu, nisaidie Brian na nisaidie baba kura. Asanteni sana.